Tazama An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Tukiwa twataka kuweza kufaulu na kuweza kupiga hatua na kuweza kuwa ni wanadamu wa kisawasawa tunayojitambua katika maisha na kuweza kuwafurahisha wenzetu na kuweza kuepuka ugomvi ambao ulioko katika maisha, haswa mabanati zetu, haswa mamama zetu, haswa watoto wetu, ni kwa sababu ya jambo kama hili la kufuata aibu za wenzako, kitu ambacho kimesababisha mfarakano, kilosababisha watu watete, watu kutozikana, ni kitu hichi ambacho wewe leo wakifanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha hilo kwamba ukifanya hilo bali ni lazima upime kabla hujalifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu ya mwenzako basi kumbuka, je, wewe huna aibu? Ikiwa huna aibu, basi wewe waweza kutaja aibu za wenzako. Hichi ni kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba hakuna mwanadamu alokamilika. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Ikiwa wewe huna aibu kubwa kubwa, lakini katika familia yako ni mamako, ni babako, ni ndugu yako, ni mtoto wako, ni ami yako, ni nani wako, wote pengine katika hao wanao aibu ama mmoja katika hao ana aibu. Kwa hivyo utakapokutoa aibu ya mwenzako, tambua kwamba na mwenzako ikiwa wewe huna aibu, ataifuata aibu ya babako, aitoe nje, aianike nje. Kwa hivyo ndio jambo ambalo kubwa na kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kuangalia aibu za wenzako na kuzitaja aibu za wenzako na kumkashifu mwenzako na kumwanika hadharani, basi jiangalie wewe huna aibu. Ikiwa una aibu, ni maana kipimo hutoweza kuyafanya kama haya. Lakini haya ndiyo tulipokuwa tumeyatupa mafunzo ya Mtume yakasababisha kuweza kufeli na kuweza kuteta, na leo kila leo zama zetu ni ugomvi, na ukiangalia ni kwa sababu fulani amechukua maneno ambayo ya ndani ya mwenzake akaenda kutoa zile aibu zilizoko ndani, na yule mwenzake kabidi atoe yake, wakaweza kupigana, wakaweza kupelekana polisi, wakaweza kuchukiana, wakaweza kurogana, wakaweza kufanyiana maovu, wakaweza kupeana sumu. Mambo yote ambayo yalochangia haya ni kwa sababu hatukuweza kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ukiwa katika maisha yako utaweza kufuata mafunzo ya Mtume na ukawa umenyamaza kuangalia aibu za watu, basi wewe utakuwa katika watu ambao utaweza kupiga hatua na watu watakupenda katika maisha yako na hutopata ugomvi. Japokuwa wanadamu hawakosi la kukosa la kufanya kwako wewe, lakini hawatopata njia ya kuweza kukashifu kwa sababu wewe hukuwapa nafasi ya kuweza kukashifu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ulimi wetu tuweze kuhifadhi katika machafu na kuhifadhi kutaja aibu za watu, na tuwe ni wenye kuutumia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wal afwa minkum wa asada Allahu awqatakum wa ila liqa.
Hii ni An-Nisaa TV.